Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kukuhabarisha matukio mbalimbali bana. Tupo na binti Batuli. Huyu ni wifi yake na Ratifa. Binti ambaye kidogo leo amefurahia sana, amecheka, ameshangilia. Anyway, dada vipi lakini?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Naona umekaza sana ni saizi unaonekana mpole, kumbe ni binti fulani hivi ambaye unawashia tumoto kila kukicha. Uko poa lakini?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Nimeona umefurahia sana kuona Ratifa anateseka.
Yaani sana. Unajua kitendo kwanza yule kuondoka kwenye familia yetu, wacha mjue kaacha majanga mazito sana. Usione kama hivi nacheka na furahi. Ile hizo tabasamu la raha. Unajua unaweza ukatabasamu lakini usiwe na raha moyoni.
Kaacha majanga gani?
Mazito sana. Kwanza kuna deni zito ambao analo mama mpaka leo. Najua mamangu alichukuaga mkopo. Mkopo mkubwa tu, akampatia ka Alex, akafanya taratibu za ndoa za yule dada. La kwanza. Ule mkopo ni marejesho ya kulipa kila wiki. Nadhani unayajua, unayasikia. Hata kama una. Kwa ile makambili anayarejesha. Vizuri tu, kidogo kidogo. Ficha aibu ya mwanae. Jingine ni kwamba Alex amerudi. Bado Alex anaumwa. Hali yake sio nzuri. Yupo ndani. Unanielewa? Na pia anaonekana chimbu chimbu la ugonjwa wote mzito. Huyu dada amefanya vitu ambavyo sivyo vizuri. Unanielewa? Na ndio maana anahangaika huku kule kule huku. Ila kuna kitu amekifanya kwa sababu tumeshahangaika, tumeona. Sio, unanielewa? Usione hapa nimekuja, nimecheka, nimefurahi, nimetabasamu. Ila hii sio furaha nzuri kwangu. Usione mtu anakutolea kicheko, kumbe moyoni ana laki. Ndio la leo lilotokea. Mimi nilipigiwa simu na jirani yake Mama Salama. Kaniambia njoo muone wifi yako anavyodhalilika na kujiombesha samahani undugu. Sio, unanielewa vizuri? Ila kwa hili lilotokea, lilomtokea huyu Latifa wala so, yani alijamtokea ninavyotaka mimi. Yani bado, kwa sababu ni yale malipo ya kule kwetu. Kakaangu ana hali mbaya sana. Na leo kuna kisomo kizito nyumbani kwetu baada ya iftari. Kuna kisomo kizito, ni maana ya albadili. Kitu alichofanyia Alex, aliyomfanyia Alex kitamrudia. Sio, unanielewa? Kwa sababu tunahangaika, tunamuuguza. Ule mguu ulikuwa tu umepooza, lakini sasa hivi ule mguu umekuwa sio mguu tena wa kupooza. Kila tunapomuita mtaalamu, tunapomuita shehe, tunapomuita nani ambao ubaya umetokana na mwanamke alikuwa anaishi naye. Alex aliishi na nani? Zaidi ya kuwa aliishi na Latifa. Unakumbuka Latifa na mjomba wake? Unakumbuka eh? Kwa jibu linakuja kwamba yes, amekaa, ameondoka upande huu, ameondoka kwetu, amekuja upande wa pili. Ila bado ndugu zake wanafanya mambo. Kwa hiyo ndio hivyo, Alex hali yake
Kwa bado Alex wanamsumbua ndugu zake
sana, zaidi ya sana ninavyokuambia. Hali sio nzuri. Yaani ndio maana tumeita dua baada ya iftari kuna dua. Tumjue
Na ndio maana ukamkaribisha na Mama Salama.
Mama Salama amemkaribisha ili ajionee, tuje kumweka chini aone ukweli wa mambo yote ya yule bibi. Tulikuwa tumempokea, tumemuoa, tumeishi naye kwa wema, kwa mambo yote, lakini alotutenda mpaka kuondoka kwetu ameacha janga hilo.
Mbona sasa haukutukaribisha na sisi angalau tuweze kuchukua tukio zima tu tuwahabarishe watazamaji pia?
Mama Salama atakuja kuhadisia, atakaweza kumuona mgonjwa, sababu mgonjwa wetu waga tunamficha.
Kwamba sisi haturuhusiwi kumuona Alex.
Nyie mtaruhusiwa kumuona kwa sababu ugonjwa unajulikana. Unanielewa, watu wanajua kama Alex anaumwa. Na chanzo cha ugonjwa sisi tunavyojua kabisa ukweli wa mambo ni mjomba wake Latifa.
Ila mlimpeleka hospitalini labda?
Hospitali tunahangaika kila kukicha. Ana masindano kila kukicha, akichoma sindano hapo ukaona unakijua kilio cha mbwa wewe. Mbwa anavyobweka. Ndio anavolia Alex.
I say.
Na kwa nini anakataa kurudi kule? Na mume baada ya kurudi hataki kurudi.
Si hataki, mlimfukuza bana.
Hajafukuzwa, akajifukuza mwenyewe aibu zake. Unakumbuka alimwambia Makambili mwanga, mimi mwanga. Lakini bado mume wake ndo karudi, kwa nini asikae?
Lakini kweli nyinyi si mlikuwa wanga.
Umeelewa?
Ninyi si ndo mlio nani macho.
Si so wanga. Nitakwambia. Ila sasa ninachotaka kukwambia ndugu mwandishi, Alex anaumwa, ila mjomba wake Latifa akae kwa kutulia. Hiki kinachofanyika leo Mama Salama atakuja kuwaambia. Usione nimekuja hapa nimecheka sana nilivyomuona yule dada anavotapatapa kama kambare alotolewa kwenye mto au katolewa kwenye ziwa.
Tumeona umekuwa na furaha sana.
Furaha ambayo imepitiliza, ila moyoni mwangu sina furaha. Kakaangu anavyoteseka ndani, anateseka sana na anaumia.
Kwamba wewe mwenyewe unaumia kwa hiyo.
Naumia. Yaani usione mtu anakuchekea, ndio maana unajua yule mtu anakuchekea usoni kumbe ndani anakuwa. Hujawahi kuona mtu kama huyo?
Umeelewa? Nimekuja kwa kicheko kizito sana ili baadaye, ndio maana nimemwambia Mama Salama nina mwaliko wako. Baadaye njoo ujionee. Kwa Mama Salama atakapokuja.
Lakini kwenye huo mwaliko wake kwamba tuanzie hapo kwenye mwaliko, kwa nini usingemtafuta wakati mwingine labda jana, juzi?
Mimi nimepigiwa simu.
Kwa nini leo baada ya tukio pale pale kwenye tukio ndo unamwambia Mama Salama na mwaliko wako?
Mimi nimepigiwa simu na majirani zake Mama Salama. Nenda kamuone wifi yako anavyotapatapa, mara kule kono wanga, mara hivi. Yaani mambo yake hata haeleweki yule dada. Yaani kama mtu alopagawa. Yaani kapagawa kweli kweli. Umeelewa?
Sasa kwa nini huo mwaliko usingempatia hata jana, juzi kabla hili tukio la leo?
Mimi namba ya Mama Salama kwanza sina. La kwanza nikwambie.
Si kwake unapafahamu?
Kwake napafahamu, lakini kwamba sijatulia kwa sababu situlii, naingia natoka kwa mahangaiko ya kaka yangu. Ndio maana leo jioni baada ya iftari familia inakaa pande zote mbili. Upande wa mama zetu, wajomba zetu, kuna vikao vinafanyika na dua inafanyika.
Kwa hiyo Mama Salama atakaa upande upi?
Mama Salama sana mimi ndio nimemwalika, ananifuata mimi, anakuja upande wetu sisi.
Upande wa ndugu?
Kwenye familia yetu sisi tuko sisi familia kama familia.
Hata mgeuko aseme huyu yuko kwa Ratifa bana, kwa hiyo naye sio mzuri.
Atakuja, yani sisi tutatumia mwito na unamwalika Mama Salama ili aje kuona yale matukio yaliyotendeka yote, anamuone na yule mwanaume wa Ratifa. Umenielewa? Nakumbuka yule dada hajapewa talaka mpaka saa hizi. Na unakumbuka mara ya mwisho Makambili alitaka gharama zake alipo na yule dada.
Kweli.
Naona mpaka leo kwa sababu analipa marejesho, unavyoona mama watu. Ana marejesho, anakumuuguza mwanae. Matibabu ni hela, hakuna matibabu ya rahisi.
Kwa hiyo tunaweza tukampata huyo nani?
Makambili. Makambili yupo.
Angalau naye athibitishe hizi habari.
Yaani mama Kambili tena yupo sana na anatamani hatari ninavyokuambia.
Basi sawa, sisi tutafunga safari ya kuja nyumbani.
Karibuni, tunawasubiri sana. Na mjionee na Alex jinsi ugonjwa anavyoteseka anavyoumwa, afu muone yule dada alivyokuwa analia kipindi kile kusema anampenda mume wake, aondoke kwa mume wake, sasa hivi kaondoka.
Lakini mama anaweza akatuzuia bana.
Hawezi kuwazuia, awazuie kwa nini? Hawazuii hata kidogo. Yaani yupo.
Basi sawa, binti Batuli bana, sisi tunaomba tuondoke, lakini kabla tujaondoka kuna mtazamaji ameuliza kama kweli hamumtaki Ratifa, kwa nini mmemwandama sasa Ratifa? Kwa nini hata kama anapitia matatizo, kwa nini msimwache akaendelea na matatizo yake huku mtaani?
Sisi hatujamwandaa mara kwanza, nikwambie ndugu mwandishi. Wala hatuna shobo naye kabisa.
Yaani akiwa na maana kwamba lile tukio limetokea, kwa mfano tukio lilotokea leo, alitarajia utapita, utaangalia, utaendelea na mambo yako kwamba achana naye, wewe acha aendelee kuteseka. Lakini umeingia ukafanya reaction kwa Ratifa.
Yaani sisi hatuna shobo naye. Nisikie nikwambie. Sisi yule bado tunaye kwa sababu ya mjomba wake. Unajua kuna siku mjomba wake alisema mtaona nitakachowafanyia kwenye familia yenu. Ndio maana hatuwezi kumwacha. Umenielewa? Yaani tunaye. Na tunachomtafuta yeye anajua sisi tunamtafutia nini. Tunamtaka mjomba wake. Yes, alimleta yule mjomba wake, unakumbuka? Wewe au unasahau sahau wewe.
Na tunamkumbuka, tunamjua.
Sasa yule mjomba wake kafanya mashambulizi kumpitia nani? Alex, kwa sababu mimi kanishindwa, mama Kambili kamshindwa. Anaona mwanae kwa sababu kaonewa labda hivi kafanyiwa hivi, kwa hiyo akalipiza. Kulipiza kwa kamlipiza nani? Alex.
Hapo sasa tumeanza kuelewa, lakini ni japo ni kidogo sana.
Ndio maana hatuwezi kumwacha.
Ila kuna mtazamaji mmoja pia aliuliza kwamba mbona Ratifa hakufunga ndoa na Alex?
Unamwachaje mtu kama yule?
Kwa nini mnamumvisha kwamba kuwa ni mke halali wa Alex? Watu wanafahamu kwamba Ratifa ni mke halali wa Hasani.
Nisikize ndugu mwandishi. Nisikize ndugu mwandishi. Sio kila ndoa ina matarumbeta, ina kigodoro. Sio kila ndoa ina mziki. Yule kaolewa ndoa, taratibu zote zimefanywa, watu wamekuja, mashehe wawili, mjomba wake, mama zake wadogo, shughuli imeisha.
Kimya kimya.
Haikuwa ndoa ya matangazo wala ya eka eka wala ya kushurutiwa wala ya kukabwa. Kutokana kule alipotoka mwenyewe alisema kwanza sitaki yakawa matangazo, yakawa maonyesho.
Okay, mtazamaji uliouliza swali la ndoa, jibu umelipata. Uliouliza swali la kwa nini wanamfatafata sana Ratifa, jibu pia umelipata. Sasa acha tuendelee kufuatilia hizi habari, tutakujuza nini kinachoendelea. Asante.